Niajeje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni bana. Tuko hapa na Harmonize bana. Harmonize siku ya jana alikuwa na Harmonize One Love Connection pale Mlimani City bana, unaona Harmonize bana akirudisha fadhila kwa watu ambaye alikuwa anaendelea, yani siku ya jana ni yani siku maalum ya Harmonize akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na watoto yatima, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na wajane na walemavu bana. Harmonize bana siku ya jana aliendelea kusherehekea. Kumbuka mwezi huu bana Harmonize alizaliwa, lakini jana aliendelea kusherehekea na watoto yatima, wajane na watoto wanaoishi mazingira magumu na walemavu pale Mlimani City, akitoa bonge ya burudani na walijitokeza kwa wingi bana. Kuachana na hayo bana, sambamba na kutoa burudani ya bure na chakula, Harmonize akaona asiwaache hivi hivi watoto na wajane waliojitokeza kwenye tamasha lake la Harmonize One Love Connection, akaamua kuwapa mkono wa faraja. Yani aliamua kuwapa mkono wa faraja. Mwenyezi Mungu bana akitubariki na sisi tujitahidi bana kurudisha fadhila kwa watu ambao hawajiwezi. Hata Mwenyezi Mungu bana alimwambia yule, sikumbuki vizuri kwenye maandiko matakatifu, alisema uza mali zako zote kawagawie maskini. Unaona Harmonize bana jana ameonyesha kitendo ambacho ni cha kufurahisha, ni kitendo cha kujifunza. Watu nitakiwa wajifunze. Ukiwa navyo, ukibahatika, Mwenyezi Mungu akikubariki, usiving'ang'anie na kuvikumbatia. Fanya kama Harmonize alivyofanya. Hebu tena tukatazame video bana Harmonize akiwagawia watoto hawa misaada mbalimbali na burudani hiyo bana, afu kisha
Ndio, meneja mtoto.
Baada ya kutazama video hiyo bana, Harmonize akiwa anagawa, anawashika mkono wa faraja bana watoto wale na wajane na walemavu bana, lakini watu walikuja wakashusha komenti bana. Mbona anashindwa kurudisha wema kwa kakake mkubwa Nasibu? Mbona anashindwa kurudisha wema kwa kakake Nasibu? Na alijuaje najiuliza amejuaje idadi ya, alijuaje idadi ya wahitaji mpaka kuandaa bahasha? Najiuliza alijuaje idadi ya wahitaji mpaka kaandaa bahasha? Hadi nahisi kulia jamani. Barikiwa na yani asante sana, mtoto amefunguliwa milango. Barikiwa jamani, yani paka anataka kulia huyu mpenzi msikilizaji, kwa hicho kitendo kinasikitisha yani sana. Ni jambo la huzuni, lakini ni jambo ambalo ni zuri kurudisha fadhila kwa watu. Huyu hapa kuna kupokea na kupokonywa, kuna kupokea na kupokonywa. Kuna binti nimemwona kapokonya kabisa, yani hana uvumilivu. Kuna kupokea na kupokonywa. Kuna binti nimemwona amepokonywa, yani hana uvumilivu. Mnaona huyu hapa mwingine, neno Mungu akubariki ni kubwa sana.
Ubarikiwe Konde. Yani neno Mungu akubariki ni kubwa sana. Ubarikiwe Konde. Unaona? Mashallah, sadaka njema ni ile inayogusa yatima na wajane. Mashallah, sadaka njema ni ile inayogusa yatima na wajane. Wana komenti za wadau. Mashallah, sikukubali ila hapa. Mashallah, sikukubali, yani yeye hamkubali kiufupi, yani sio shabiki yake, hamkubali Harmonize, ila hapa mashallah, ala azidishe zaidi. Yani ni mtu ambaye hakubali, yani hiki kitu kinagusa sehemu mbalimbali, kinamgusa kila mtu, yani kila aina ya mtu. Mungu napenda alichofanya leo, nimependa alichofanya leo. Ala ampe alipopunguza ishara, ala ampe, yani arudishe alipopunguza, apajaze, anapajaza maradufu. Mungu huwa anajaza maradufu. Yaani unavyotoa msaada, Mungu huwa anajaza maradufu. Labda utoe msaada kwa kinyongo, lakini kama umetoa msaada kwa moyo mkunjufu, Mungu huwa anapajaza maradufu maradufu. Mungu amweke Harmonize wetu, Mungu amweke Harmonize wetu. Mashallah, Allah akuwekee wepesi panapo uzito. Mungu akuwekee wepesi panapo uzito bana, unaona? Ame ame, Allah akusaidie. Ame ame, Allah akusaidie. Safi sana Konde Mjeshi ko yao Kakoa kwanza akasema amefanya jambo la maana, amefanya jambo la maana. Respect Konde. Hicho kitoto mashallah, hicho kitoto unaona amepunguza hadi raha. We ala amjalie zaidi na zaidi. Unaona amepunguza. Mungu akubariki. Big big love, ubarikiwe zaidi Konde. Hongera sana Konde Boy Jeshi, Konde Boy Jeshi, Mungu akuzidishie. Ametisha sana, ametisha sana. Kwani mwenye pesa sio mwenye pesa so aonyeshwi na yatima na wajane. Mwenye pesa aonyeshwi na yatima na wajane. Unaona? Da, Mungu amzidishie. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu, safi kabisa. Hizi zilikuwa ni komenti za watu, watu wanaendelea kukomenti. Jamani, huyu mtoto mwingine wote wamepata hawajasema chochote. Wote wamepata hawajasema chochote. Mungu akupe moyo huo huo wa kutoa na kupokea zaidi ya hiyo Bakhresa. Mungu ampe moyo wa kutoa na kupokea zaidi ya hiyo Bakhresa. Mpenzi msikilizaji, komenti za wadau zinaendelea kumwagika tu. Huyu hapa, hii kubwa sana. Hii kubwa sana nchini Umari. Hii hapa mwingine. Huyu hapa alisema mbona hawasemi asante? Mbona hawasemi asante? Mtu ukimpa msaada usite, yani tenda we, yani kuna ile neno tenda wema nenda zako, usigoje shukrani. Konde Boy, usigoje shukrani, tenda wema nenda zako. Mwenyezi Mungu atakulipa tu kwa ulichofanya. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu huwa analipa palipo, yani moyo wa furaha. Yani Mwenyezi Mungu huwa analipa palipo, yani palipo safi Mwenyezi Mungu analipa. Unapotoa msaada kwa moyo mkunjufu, Mwenyezi Mungu tu ataurejesha mara mbili, yaani maradufu. Unaona? God bless him. Kubwa sana hii kuguswa maisha ya watu, yani ni kubwa sana kuguswa maisha ya watu. Iwe kama first mikoani ifike, yani iwe kama mwanzo na mikoani ifike, yani wanamwombea aendelee na kuendelea hata mikoani, isiishie Dar es Salaam tu, lakini na mikoani ifike. Mungu akubariki sana. Oh, Mungu akubariki Konde Boy. Mungu akubariki Konde Boy bana. Mashallah. Ilikuwa lini? Ilikuwa ni siku ya jana bana. Unaona mbwa yule Bakhresa, unaona?
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi ya Online, hizo zilikuwa ni komenti za wadau mbalimbali ambao wameguswa na kuendelea kukomenti katika peji hiyo ya HARMONIZE bana. Na wewe mpenzi msikilizaji, kuweka komenti yako hapo chini. Kitendo alichokifanya HARMONIZE kinampendeza Mwenyezi Mungu au anafanya kuwafurahisha wanadamu tu? Ni kama kinampendeza Mwenyezi Mungu, usifanye kitu cha kumpendeza Mwenyezi Mungu, usifanye kitu cha kumpendeza mwanadamu, fanya kitu cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kama kinampendeza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atambariki. Na wewe mpenzi msikilizaji, endelea tu kutoa misaada, endelea, Mwenyezi Mungu atakubariki. Toa msaada kwa moyo mkunjufu, Mwenyezi Mungu atakubariki. Mwenyezi Mungu hujibu kwa wakati bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi, weka komenti yako hapo chini ya kumtakia heri Konde Boy. Amen.